Yes I, greetings people. Mambo vipi? Otep. E bana, mimi naitwa Dimateozion. Of course, hii ni 10 Plus TV unaitizama na show inaitwa Reggae Dose. Hapa tunakupa dose kamili ama dose halisi ya muziki wa reggae na dance. Una enjoy kabisa, lakini pia leo niko na mgeni hapa atajitambulisha, na yeye ni mwanamuziki, ameanza muziki since back in the days. Atatuambia safari yake imekuwa vipi tangia huko mwanzo mpaka sasa hivi. Karibu sana.
Nashukuru sana ndi.
Yeah. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Ningependa kwanza ujitambulishe. Mimi nakufahamu binafsi, ila kwa watazamaji wangu naomba uwaambie wewe ni nani na unafanya nini.
Ndio. Okay. Kwa jina naitwa Pastor Paul Joseph Wish na ni mwanamuziki.
Ndio.
Lakini muziki wangu umegawanyika kwenye maeneo mawili. Yes, nafanya muziki wa gospel lakini pia natumia muziki wa reggae kufanya aina nyingine ya muziki hasa kwa mambo yanayohusu jamii na kadhalika.
Yeah.
Ndio.
Okay, unafanya gospel reggae. Kabla ya kufanya muziki wa Injili, ulikuwa unafanya muziki gani pengine?
Kabla ya kufanya muziki wa Injili, nilikuwa nafanya muziki wa Bongo Flava.
Yeah, kwa muda gani ulifanya?
Muziki wa Bongo Flava nimeufanya kuanzia mwaka 2001 mpaka 2005 mwezi wa 5 6 hivi. Yes.
Sio mbaya ukitueleza kilichokufanya utoke kwenye sehemu A kwenda sehemu B.
Okay.
Yeah.
Sababu kubwa ni Mungu.
Ndio.
Yes, kwa sababu kabla sijaokoka, nikitumia neno hili nadhani utakuwa unanielewa na watazamaji pia wanaweza kuwa wananielewa.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Kabla sijaokoka, kama unavyofahamu maisha ya huko duniani au maisha ya mataifa au maisha ya mtu ambaye hajamwamini Mungu, kwa sehemu kubwa yana mambo mengi ambayo katika njia moja ama nyingine hayampendezi Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya ule mziki, lakini ndani yangu nilikuwa nasikia kuhukumiwa sana. Yes, kwa hiyo automatically nikaanza kutamani kuishi maisha ambayo yanaweza yakawa yanampendeza Mungu. Kama unavyofahamu Mungu ndo ametuumba sisi, kwa hiyo ni vizuri ukampendeza ili mambo mengine yaende vizuri na ujue kusudi lako hasa lile ambalo Mungu amekusudia uishi hapa duniani. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho kilinisukuma kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
Ulipata ugumu wote katika kubadilisha aina ya muziki?
Sikupata ugumu wote kwa sababu kabla sijaokoka, unajua wakati huo nilikuwa chini ya nimwite manager au kaka yangu anaitwa Taji Liundi.
Yeah. Ndio.
Nilianza kuimba mziki wa gospel nikiwa bado nafanya mziki wa Bongo Flava, na yeye alibariki hiyo kitu.
Bongo Flava. Yeah.
Lakini baadaye baada ya kuona nina base zaidi kumsumbua zaidi kwenye mziki wa gospel, aliniruhusu niendelee kufanya mziki wa gospel.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Kwenye muziki wako sasa hivi wa gospel reggae, mpaka sasa umeshaachia ama una kazi ngapi mpaka sasa hivi ambazo zimeshatoka rasmi?
Rasmi na kazi moja inaitwa Madaraka.
Ambayo ni Madaraka.
Madaraka ndio.
Okay. Tuambie vile ambavyo ulipata time ya kwenda kurekodi studio ilikuwa vipi na producer, yani ile mashup ya pamoja ilikuwa vipi, yani kwa mara ya kwanza unafanya muziki wa Madaraka ambao ni gospel reggae.
Ilikuwa nzuri kwa sababu kwanza kabisa sikuwa vizuri financially. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana kufanya hii kitu. Bahati nzuri nilikutana na huyu, of course huyu jamaa nilikutana naye wakati nafanya muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Yes, sasa baadaye baada ya mimi kuwa nimeokoka na nikaona natamani sana kufanya huu muziki ambao unahusu mambo ya jamii, yes, kuelimisha jamii na kadhalika.
Yeah.
Nikamtafuta yule bwana. Yule bwana akaniambia anaweza akanifanyia pasipo kumlipa malipo yoyote, kwa sababu katika njia moja ama nyingine alikuwa anajua uwezo wangu.
Yeah.
Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nilimshukuru sana Mungu na nililifurahia na alinisaidia. Yes, kwa sababu ana studio, tulienda studio tukafanya kazi. Yes, tulitengeneza mziki kwanza, na baada ya kutengeneza mziki tukapanga siku ya kuja kuingiza vocals, na Ile siku ilipofika nikuja kuingiza nani vocals, akatulia na huo wimbo. Baada ya muda fulani akaniambia ameshamaliza kufanya mixing na masters, kila kitu, wimbo ukawa tayari. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ya alinipa wepesi mkubwa sana kuifanya hiyo kazi. Yes.
Niambie kwenye hii project ya Madaraka humu ndani umezungumzia mambo gani hasa?
Okay, vitu ambavyo nimezungumzia humo zaidi zaidi ni viongozi kujitambua na kujua wajibu wao.
Yeah.
Yes, tunashuhudia mara nyingi kumekuwa na migogoro ya hapa na hapa kwenye jamii yetu, na sio yetu tu.
Yeah.
Hii unaweza kuongelea worldwide, ukienda majirani zetu, kiongozi kujitambua. Kwa nini anataka kuwa kiongozi? Wajibu wake ni upi? Na vitu kama hivyo. Hasa lengo ndio hilo. Wajibu wako kama kiongozi ni kitu gani unapaswa ufanye, hasa kwa wale watu ambao wamekuweka kwenye nafasi ambayo upo.
Sawa.
Ndio.
So far pia niambie mapokeo ya hiyo project ya Madaraka kwa mashabiki zako, ipoje mpaka sasa hivi?
Namshukuru Mungu inaenda vizuri sana.
Yeah.
Inaenda vizuri sana. Namshukuru Mungu inaenda vizuri sana, na sikutegemea kama ingeenda kwa wepesi huu ambao ninauona, lakini kwa kifupi sana niseme tu kwamba inaenda vizuri sana. Mapokeo ni mazuri sana.
Video iko tayari?
Video itakuwa tayari soon.
Okay.
Itakuwa tayari soon.
Wow. Nice.
Yes, najua sasa hivi tuko tunaongelea mwezi wa 7 mwishoni, mwezi wa 8 mwanzoni itakuwa.
Yeah. Okay.
Yes, itakuwa tunaitoa.
Okay. So watu waendelee kukufuatilia kwenye mitandao yako pia kwa ajili ya new video.
Kabisa kabisa. Yes. Yes kabisa.
Pastor Wish, nje na muziki maisha yako mengine yapoje yani?
Ndio. Nje ya muziki mimi ni mwananchi wa kawaida, mwanajamii wa kawaida.
Wewe ni mtu aina gani? Yeah.
Yes, napenda sana kuimba la kwanza, lakini la pili napenda sana kujihusisha na mambo ya jamii.
Ndio.
Yes, unajua wakati mwingine unapokuwa una status fulani kama labda pastor, wakati mwingine unaweza kukuta mtu anaona huyu ni pastor, kwa hiyo labda ni mtu ambaye hapaswi kujihusisha na mambo ya jamii au mambo ya siasa na kadhalika.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye ni mtu wa kawaida kabisa, naishi maisha ya kawaida kabisa kama watu wengine wote wanavyoishi.
Yeah. Yeah.
Yes.
Sawa, na tuambie pia pengine katika muziki ambao unaufanya hapa Tanzania, umeshafikiria pia kufanya labda collab kwenye ngoma zingine ambazo zitakuja, labda collab za kimataifa ama za hapa hapa nyumbani na wasanii ambao pengine labda una wish kufanya nao kazi?
Malengo zaidi ni kufika kimataifa.
Yeah.
Lakini kufika kimataifa unahitaji kuangalia msingi ambao unauweka sasa. Kwa hiyo nikirejea kwenye swali lako, kufika kimataifa ama kufanya mziki wangu uwe mpana ni lengo kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo nachojitahidi ni kufanya bidii ili mwisho wa siku kuweza kufikia malengo ya kunifikisha huko ambako natamani kufika.
Okay.
Ndio.
Sawa. Una management?
Sina management.
Okay, unafikiria nini kuwa nayo management?
Bado sijawa na elimu ya kutosha sana kwa habari ya management, lakini naamini kadri ninavyoendelea kwa sasa, nikishapata hayo maarifa nitaangalia kama nahitaji management au naweza kuwa na nguvu ya kuendelea mwenyewe.
Yeah. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa sasa kazi yako inapatikana katika platform zipi ambazo ipo ili watu pia waifuatilie?
Platform ni Instagram, YouTube,
Yeah.
hizo mbili kwa sasa.
Kwa jina gani?
The Kingdom of God Mission.
Okay, nice, nice.
Yeah. Yeah.
Mtazamaji, niko na Pastor Wish, msanii wa muziki wa gospel reggae. Ametusimulia safari yake ya muziki ambayo ameanza kuanzia kwenye Bongo Flava, baadaye akaingia katika upande wa muziki wa Injili, lakini anafanya gospel reggae. Nataka uniambie Wish, unajua gospel ni pana sana.
Ndio.
Kwa hiyo ulichagua iwe ni gospel reggae na sio gospel kama za Rose Muhando, Sibati Bukuku, Abiudi na wengine ambao ninawafahamu?
Wakati naanza kufanya mziki wa Injili, maana tunaposema mziki wa gospel ni mziki wa Injili. Na Injili kama unavyofahamu, mwanzilishi wa hiyo Injili ni Yesu mwenyewe.
Ndio.
Sasa sikuangalia sana katika aina ya mziki wa reggae, niongelee mashairi ama lyrics ambazo zitakuwa zinahusu Injili ya Yesu.
Nilitamani kutumia mziki wa reggae kwenye, labda nitumie neno hili.
Au uliwahi kuwa rasta miaka ya nyuma?
Niliwahi kufuga rasta. Sasa zile sijui ni dread, sijui ni rasta, ni dread eh?
Fahamu. Okay. Ni dread. Yeah.
Nilikuwa nazo dread. Of course mpaka naongozwa sala ya toba nilikuwa na dread.
Mpaka kanisani?
Mpaka kanisani, yani siku pastor ananiongoza sala ya toba nilikuwa na dread kanisani.
Ndio. Eh bana.
Kwa hiyo nilianza kwenda kanisani nikiwa nina dread. Yeah. Kwa hiyo nikirudi kwenye swali lako la msingi, niliamua kutumia mziki wa reggae kwenye harakati zangu za mambo ya kijamii, kuhusu mambo ya haki za wanyonge na vitu kama hivyo, kwa sababu mziki wa reggae kama unavyofahamu ni mziki ambao umetumika sana kwenye harakati za kukomboa mambo mengi sana.
Yeah, ukombozi, yeah.
Yes. Kwa hiyo nikaona huu mziki utafaa sana kwenye eneo langu hili la mambo yanayohusu jamii na kadhalika. Huku kwenye gospel huku nikasema ni baki na aina nyingine ya muziki.
Ukiacha mapokeo, I mean backup ya familia na jamii pia, nataka uniambie kanisani unaposali wewe, wamepokeaje hiyo hali ya muziki ambao unaofanya gospel reggae?
Ndio. Ndio.
Support ipo?
Kabla sijaanza kufanya hii kitu, unajua kila jambo unalolifanya lazima ulihakikishe wewe kwanza na Mungu wako, wewe binafsi na Mungu wako.
Ndio.
Alafu baada ya hapo sasa unawashirikisha wale ambao wanakuongoza.
Yeah.
Kwa hiyo niseme tu kwamba niliongea na kiongozi wangu ambaye ananichunga kanisani, na namshukuru Mungu kwamba ilipata kibali na mambo yanaenda vizuri.
Okay.
Yeah, mambo yanaenda vizuri.
Nice, nice.
Yes.
Bana, mambo yanakwenda vizuri.
Vizuri, mambo yanaenda vizuri.
Bana Wish, kuna jambo ambalo pengine sijakuuliza ungependa kuzungumza na mashabiki zako ambao wanakusupport, ambao wanasupport muziki wako wa gospel reggae. Pengine hii ni time ambayo unaweza pia ukazungumza nao muda huu. Karibu.
Okay, nashukuru sana. Mimi nachoomba kwa wale wanaofuatilia kazi zangu, wanipe support. Unajua jamii yetu tunayoishi nowadays ni jamii ambayo imekuwa na changamoto nyingi sana. Na nikivaa vazi la uchungaji kwa nafasi yangu, tunaishi siku za mwisho. Matukio mabaya kwenye jamii zetu, mambo ya kutisha ambayo katika hali ya kawaida kwa mwanadamu yoyote huwezi ukafikiri kwamba mwanadamu wa kawaida anaweza akafanya mambo kama hayo. Kwa hiyo nawaomba sana tusapotiane kufikisha mziki huu na kufikisha message hizi ziwafikie wengi ili kuweza kubadilisha kizazi chetu, na mwisho wa siku watu waishi kwa hofu ya Mungu na kumpendeza Mungu, na hii dunia iwe kama mahali salama ambapo Mungu alikusudia. Yeah.
Yeah, good, good.
Yeah.
Una plani za in future labda kufungua kanisa lako mwenyewe, kwa sababu wachungaji wengi naona wanafanya vitu kama hivyo?
Hiyo ipo.
Hiyo ipo.
Hiyo ipo. Hiyo plan ipo, na sio kwamba mimi nataka nimeamua kufanya hivyo, ila Mungu ametaka, anataka nifanye hivyo.
Sawa. Ndio. Sawa. Swali langu la mwisho kabisa.
Ndio.
Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu Tanzania mwezi wa 10.
Ndio. Ndio.
Kama mtumishi wa Mungu, una neno gani kwa ajili ya serikali ya Tanzania na wananchi wote?
Okay. Kwa wapiga kura ninahamasisha tutoke twende tukapige kura. Kwa wale wote wenye sifa za kupiga kura kuanzia umri wa miaka 18, twende tukapige kura na tuwachague viongozi ambao tunaamini kwamba watatutoa mahali tulipo kutupeleka mahali kwingine. Tukatae rushwa, tukatae kuhongwa na vitu vingine vinavyofanana na hivyo.
Mtazamaji, bila shaka umemsikiliza na kumtizama mgeni wetu hapa leo, Pastor Wish. Amezungumza kwa kirefu zaidi safari yake ya muziki na plani zake ambazo zitakuja hivi karibuni.
Yeah.
Mtazamaji, ni 10 Plus TV, ni Reggae Dose. Nashukuru sana kwa my super director anaitwa Sura Moja, Mr. Ote behind the camera, Somia Fitel. Tukutane tena wiki ijayo hapa 10 Plus TV. Naitwa Dimateozion. Enjoy.